Tulivu kwa sasa. EDakho TV, sauti inayogusa maisha. Tutarudi tena. Asante kwa kutuamini.
Hapa ni Dako Studio. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Na mahali hapa nipo katika studio za EDakho TV. Tunasema ni kituo cha habari njema kwa wote, na tuko hapa kukupatia habari iliyo njema. Na leo kwa namna pekee kabisa siko peke yangu, kama unavyoona nipo na mgeni. Huyu ni mwinjilisti Dako, Michael Dako. Tutapata kusikia mengi kutoka kwake katika kipindi hiki makini kabisa kinachokujia na kinachoenda kwa nyayo za watumishi wa Mungu. Labda tu kwa ufunguzi, anapenda kumkaribisha akusalimie wewe ambaye unaendelea kututazama wasaa huu. Karibu.
Hi. Napenda kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, nimefurahi leo kuwa pamoja nawe katika channel hii. Bwana akubariki.
Amina. Habari za siku hii ya leo mwinjilisti Dako?
Habari ni njema, ndio maana Mungu ameruhusu tuonane.
Amina. Toka wasaa wa asubuhi mpaka wasaa huu, na nini hasa cha kumshukuru Mungu?
Baraka nyingi sana ametenda, hata leo ninapumua, asubuhi natembea barabarani, nakutana na vitu vya kutisha, nakutana na magari, nakutana na pikipiki, nakutana na baskeli, lakini ameniokoa.
Hivyo vitu vya kutisha hasa ni vipi? Ama ndo hizo ni magari na pikipiki, ama kuna cha ziada zaidi?
Kuna sehemu unapita, ukisalimika unasema bahati yangu. Haikuwa bahati yangu, ni Mungu alikuwa kazini.
Ya kweli.
Yeah.
Amina. Na kwa namna yangu pia Mungu ameendelea kuwa mwema na kubwa zaidi. Namshukuru Mungu kuungana na wewe wasaa huu katika kipindi hiki kingine kizuri kabisa. Niendelee kukukumbusha kwamba mahali hapa ni EDakho Studio, na karibu sana. Kipindi kilichopo hewani kwa sasa ni Nyayo za Watumishi wa Mungu, na leo tunakwenda kuangazia hasa nyayo ambazo mtumishi wa Mungu Michael Dako amepita. Kila mmoja duniani ana safari yake, ana sehemu ambapo ameanzia. Hata mtoto mdogo aliyezaliwa leo, yes, safari yake ingawa huenda asijue, lakini ilianza hata kabla ya yeye hajazaliwa. Kwa upande wako mwinjilisti Dako, tukianza mwanzo kabisa mwa safari ya uinjilisti, je, ni mojawapo watu ambao toka mkiwa wadogo ukiulizwa unatamani kuwa nani, unasema mimi natamani siku moja niwe mwinjilisti, ama ni wale ambao siku moja pasta akiwa anahubiri kanisani akatoa wito, ni wangapi wanaohitaji, ni wewe miongoni mwa wale walionyoosha mkono, ama ni nini hasa ambacho ni mwanzo wa nyayo zako za uinjilisti huu?
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukweli ni kwamba mimi sio miongoni mwa wale ambao walitolewa wito. Kila mmoja katika safari ya imani tuna njia tofauti tofauti sana kuipata imani. Lakini ukweli ni kwamba nina story ndefu kuhusiana na mwanzo wangu ulikuwaje. Lakini acha niseme kwamba mimi Mungu aliniita kumtumikia. Sikujua kama nitamtumikia kupitia vitabu, ila aliniita kumtumikia nikiwa bado si muumini, na nikiwa katika mazingira magumu ya mtindo wa maisha usiofaa, lakini bado Mungu aliniambia, Michael, ninakuhitaji unitumikie. Na mimi nilimwambia niko tayari kukutumikia.
Amina. Kwa namna hiyo unanipa bado maswali nazidi kujiuliza. Umesema wewe sio miongoni mwa wale watu ambao mlisikia wito. Sasa ni kwa namna gani wewe uliitwa kama sio kusikia wito na kunyosha mkono na kujitoa na kuanza safari yako kwa namna hiyo?
Siku moja nikiwa nimekunywa pombe. Umewahi kunywa pombe?
Hapana, sijawahi.
Kwa hata ladha yake huifahamu?
Sifahamu kabisa, labda harufu yake tu, maana nikipita chocho fulani huwa nasikia.
Okay. Siku moja nikiwa nimekunywa pombe na nimelewa, nilikuwa nimekula na vitu vingine vingi vingi. Vingi vingine ambavyo vilinipelekea nilale, nishindwe kuendelea na safari, yani wapi nilipokuwa ninaelekea. Lakini baada ya muda nilipata hatia ndani ya moyo wangu. Haikuwa hatia, bali ni hiyo sauti ninayokuambia Mungu aliniita hata kabla sikuwa muumini, ikiniuliza kwa nini unakunywa, kwa nini unavuta, kwa nini unafanya hayo na hayo. Lakini hiyo sauti ilikuwa inanisumbua ndani yangu. Kwa hiyo nikaondoka, nikaondoka, nikaondoka ili nifike nyumbani. Bahati mbaya au nzuri sikufika nyumbani. Nikatafuta kichaka kizuri kwanza nipumzike, maana mambo yalikuwa mengi. Ikafika wakati natembea naona na nyumba inatembea. Watazamaji wananielewa, nikisema natembea na nyumba inatembea wanaelewa nilikula nini.
Wale waliopitia uzoefu huo naamini wanaelewa zaidi.
Hicho hicho. Yes, yes, hicho hicho.
Yeah.
Na kwa sababu wanaelewa, basi nadhani itawatia moyo kwamba inawezekana hata wao.
Amina.
Kwa hiyo ikalazimu nilale porini. Nilipokuwa nimelala porini haikuzidi lisali moja, ile sauti ilinirudia tena. Kwa nini umelewa? Kwa nini umekunywa pombe? Yaani ni sauti unayosikia hujui ni nani anayenena. Ikafika wakati nikazungumza na ile sauti kwamba Bwana, ikiwezekana niondoe katika maeneo haya, kwa sababu niliamini mazingira, kijiografia, marafiki na kadhalika ndiyo yaliyonipelekea mimi kuwa vile nilivyokuwa. Haikuwa dhamira yangu. Kwa hiyo nilijibu ile sauti kwamba mimi Bwana, ikiwezekana kuniondoa kwenye haya mazingira, nipeleke popote, mimi nitakutumikia. Yaani sijui uinjilisti maana yake ni nini, na sijui uchungaji maana yake ni nini, na sijui kama kuna kuhubiri injili. Yaani sijawahi kufikiri kama kuna kuhubiri injili. Nachojua tu ni kwamba kila Jumapili padre anasimama anatuongoza ibada, tunaondoka, tunakuja mafundisho, katekista anatufundisha, tunaondoka. Lakini sijawahi kujua kwamba kuna sehemu siku moja utaenda utasimama kwenye mkutano uweze kuhubiri injili. Sijawahi kufikiria juu ya hilo, lakini niliijibu sauti ya kwamba ukinitoa hapa, ukinipeleka popote, nitakutumikia.
Na kwa kweli hata ninavyokutazama tu sifikiri kabisa kama umewahi kulala polini ukashindwa kwenda nyumbani na ukaona nyumba zinasogea kwa kigezo cha kunywa pombe.
Nyayo za watumishi.
Amina. Mpendwa mtazamaji, unaendelea kutufuatilia. Hivi ndivyo tunaendelea kubarikiwa na kipindi hiki makini kabisa cha Nyayo za Watumishi wa Mungu, na huu ni mwanzo tu wa kipindi chetu. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio na baada ya hapo tutarejea.
Muda umetosha, tulivu kwa sasa. EDakho TV, sauti inayogusa maisha.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena tuendelee na kipindi hiki ambacho tumekwisha kukianza kwa neema ya Mungu na tunaendelea.
Tutarudi tena. Asante.
Tumepata utangulizi mfupi wa nyayo za mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Michael Dakho, na kwa namna hii tunaendelea mbele. Baada ya wakati huu, baada ya incident hiyo kuipitia na kumwomba Mungu ombi hilo, naamini hata mpendwa mtazamaji, ni shauku yangu pia kufahamu ni nini hasa baada ya hapo kilifuata. Je, Mungu alisikia ombi la kutoa mazingira yale, ama hata katika mazingira yale bado alifanya namna mpaka leo ukawa mwinjilisti?
Baada ya kumwambia nitoe katika mazingira yale nitamtumikia, ukweli ni kwamba haikupita wiki moja nilipigiwa simu nitoke pale niende mjini nikafanya kazi.
Kazi ndo kuingia kwenye uinjilisti moja kwa moja ama ndo kazi gani hapo?
Yeah, haikuwa uinjilisti moja kwa moja, ilikuwa ni kazi tu. Tena kazi zenyewe ni kazi zile za nyumbani, zile kazi za nyumbani ambazo wanaume wanazifanya wanazifahamu.
Kukata nyasi za mifugo, kupalilia mazingira,
Fungua fungua geti na nini tena, na kumuoshea bosi gari
kazi kama hizo yani.
kama hizo.
Sawa sawa.
Yes. Kulimalima kidogo, lakini na kufuga samaki.
Naamini hata sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Najua historia inaweza kuwa ndefu zaidi, na maana ninaweza kukuuliza baada ya hapo, najua kuna kitu kingine kilifuata mpaka unafikia hapa, najua maisha hayakusimama.
Sawa.
Lakini tuelekee moja kwa moja katika lengo la utume, maana hizi ni nyayo za watumishi wa Mungu. Katika mazingira yale ambayo ulipitia, ni kwa namna gani sasa ulishift kutoka katika mazingira yale na ukaingia katika uinjilisti?
Kila chenye nia hapakosi kuwa na nini? Na njia.
Ya, sahihi.
Yes, huwa anasema hivyo. Kwa kuwa nia yangu ilikuwa ni kuachana na vile vitu, ila sikuwa na uwezo wa kuviacha.
Unaweza kuwa na nia njema ya kuachana na uraibu fulani unaopitia, pombe, sigara, bangi, lakini uwezo wa kuacha huna. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya kupata kazi mjini, nikaanza kufanya kazi, lakini kupitia katika eneo lile nilipokuwa ninafanya kazi ndipo nikaanza kuwa msomaji wa Biblia. Na kupitia kusoma Biblia, kujifunza neno, nilikuwa na mzee wangu pale, sasa amepumzika, alikuwa akinifundisha neno la Mungu kila jioni kupitia kanisa la Adventista wa Sabato. Kuna kitabu kinaitwa Mwongozo wa Kujifunza Biblia, lesoni.
Ya, sahihi.
Na hapo mimi sikuwa Mwadventista. Kwa hiyo nilipata bahati ya kusoma lesoni kabla sijawa Mwadventista.
Amina.
Yes. Kwa hiyo kupitia kujifunza, tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2015 ndipo nilimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa njia ya ubatizo pale Arusha, kanisa la Sakina.
Haleluya.
Yeah.
Amina.
Kwa hiyo baada ya hapo ndipo nikajiunga kwenye idara ya vijana Sakina, nikaanza kuimba kwaya. Naimba kwaya mwanzo. Nikaanza kuimba kwaya, nikajiunga na vikosi vya maombi, nikaendelea kufanya kazi kwa uaminifu, na kutoka pale Mungu akanipatia neema ya kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Nilipofika tu Dar es Salaam nikaanza kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba.
Uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ndio uinjilisti wa vitabu pia.
Hapana, ni tofauti.
Ni tofauti. Oh.
Kwa hiyo kutokea katika uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ndipo, lakini nilipokuja Dar es Salaam hiyo haikuwa kusudi. Kusudi ni kazi nyingine.
Okay.
Nimefanya kazi za ulinzi, security.
Sawa sawa.
Nimelala nje kwenye maeneo tofauti tofauti. Sio mbaya, ni kazi nzuri. Navaa mabuti yale meusi yale, yani ya, yes, na picha ninazo, nitakuonyesha siku moja.
Na gwanda.
Kwa hiyo nikawa nafanya hizo kazi. Nilifanya ile kazi kwa uaminifu vizuri tu kuanzia 2016 mpaka 2021. Ni miaka mingapi? Mitano?
2000 na
16 mpaka 2021, miaka mitano.
15.
Kwa hiyo nilifanya kazi ile kwa miaka mitano. Lakini niliacha. Kwa nini niliacha? Nikiwa ninaendelea kufanya ile kazi, nikaona kama vile na enjoy ile kazi. Wakati huo huo kuna sauti inagonga kwamba tulikubaliana nikutoe pale ili uweze kunitumikia. Kwa hiyo ile sauti ilipokuwa inagonga kwamba nilikutoa pale ili uweze kunitumikia, na mimi wakati huo sasa ndo ninaanza kuenjoy fedha. Uweze kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Kwa hiyo kutokea pale nikakumbuka wito nilioitwa. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa EDakho TV, ni kweli huwa tunamuomba Mungu tukiwa hatuna kitu, ila tukipata tunasahau wito na tunasahau kusudi na tunaachana na kile ambacho Mungu alikusudia. Yes.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo niliposhtuka nikasema, wa Mungu asije akagairi hapa akanirudisha kule aliponitoa.
Aliko kutoa
Yes, nikasema hapana, nikaacha kazi nikaingia kwenye uinjilisti wa vitabu rasmi
rasmi. Ukawa full time.
full time mwaka 2021.
Sawa sawa, nimependa hiyo. Na nikurudishe nyuma kidogo. Wakati ambapo unamuomba Mungu, wakati huo umelala ile sehemu kwenye yale mazingira ya vichakani.
Yeah.
Yaani baada ya kumwomba Mungu lile ombi, ni kweli baada ya pale hamu ya pombe ilikata kabisa ama ni safari kidogo ilikuchukua baada ya pale?
Haikuwa rahisi kiasi hicho. Niliendelea nayo kidogo mpaka ile siku nilipobatizwa. Ndipo hiyo hamu ikaisha, ndipo yani haya maisha yakaishia hapo. Tunaposema kwamba ubatizo ni kuzika utu wa kale na kuvaa utu mpya, huwa tunamaanisha, huwa hatutanii, maana nyayo za watumishi zinashuhudia.
Sahihi. Sawa sawa.
Yeah.
Amina sana. Bado Mungu ambaye ametenda makuu zamani, kumbe anatenda hata sasa.
Hapo sasa,
Nakumbuka kile kisa cha Sauli akiwa njiani kuelekea Dameski, na yeye vile vile alisikia sauti ya Mungu na kwa namna ile pia akamtumikia Mungu. Naona kama kwa namna fulani hivi tunashabihiana, visa vyenu vinashabihiana.
na ninakipenda sana kile kisa. Hata usiku wa manane ukiniambia nikuelezee kisa cha Sauli, Kwanza na enjoy wakati nakisimulia, japo alikuwa anafanya mambo magumu, mazito, mabaya, kuumiza, lakini ninapenda kwa sababu ya namna ambavyo amepokea badiliko na akaendelea na spidi zaidi ya ile alikuwa nayo.
Amina. Mpendwa mtazamaji wa EDakho TV, hapa ni Edakho Studio, kituo cha habari njema kwa wote. Namna hii ndivyo tunavyoendelea kubarikiwa. Kutoka studio tupate mapumziko mafupi na mara baada ya hapo tutarejea.
Muda umetosha, tulivu kwa sasa. EDakho TV, sauti inayogusa maisha. Tutarudi tena. Asante kwa kutuamini.
Hapa ni Edakho Studio. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Gani na una hudumu kwa nafasi gani? Bado ni unaendelea na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ama inakuwaje hapo?
Yeah, mimi ni mwinjilisti wa vitabu, lakini kwa sasa niko masomoni nikisoma masomo ya theolojia pale nchini Uganda, Kampala, chuo kikuu cha Bugema. Lakini mwinjilisti wa vitabu.
Amen.
Nasoma part time, kwa mwaka nasoma miezi mitatu. Naendaga mwezi wa 10 mwishoni na arudi mwezi wa 12, lakini na mwezi wa 4 na 5. Ila muda wote uliobaki ni muda wa kufanya uinjilisti wa vitabu.
Amina. Yaani habari njema sana hiyo. Inatupatia picha kuona namna ambavyo basi Mungu anawaita watu kwa namna mbalimbali na kutoka hatua moja mpaka kwenda hatua nyingine.
Naam.
Kuwa mchungaji pia lilikuwa ni tazamio lako, yani ilikuwa ni ndoto yako toka mwanzo, ama ni Mungu amekuonyesha hilo katikati ya kazi yako ya utumishi ya uinjilisti wa vitabu?
Ni mwendelezo wa kutimiza agano ambalo niliwekana naye Mungu wangu katika kile kichaka, kama unakumbuka, ya kwamba nitoe nipeleke popote nitamtumikia.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoingia kwenye uinjilisti wa vitabu, haimaanishi kwamba haikuwa sehemu sahihi, la hasha. Na nilivyoacha kazi zote na kuingia kwenye uinjilisti wa vitabu, nilipata amani moyoni. Na nilirelax, nikawa na amani, nikawa ninashuhudia mkono wa Mungu na ile hatia ikawa imeondoka. Lakini uinjilisti wa vitabu ni ngazi ya kumfanya mtu kuwa mchungaji. Uinjilisti wa vitabu ni chuo cha kumfanya mtu kuwa mchungaji. Na hivyo haimaanishi kwamba basi sikuwa sehemu sahihi. La hasha. Hata sasa ninafanya, hata ni mchungaji ninafanya, hata nikiwa mchungaji nitaendelea kufanya, kwa sababu uinjilisti wa vitabu ni njia inayotumika kufikisha injili kwa watu wengine. Uchungaji vivyo hivyo ni kazi ya kuchunga kundi, kuchunga au kuwafundisha washiriki, kuwafundisha watu mataifa yote kumjua Bwana, kumjua Yesu, kumwamini na kusalimisha maisha yao kwako. Kwa hiyo zote kusudi ni moja, sijatoka kwenye lengo. Lengo ni kuwafanya watu wamjue Mungu na kuendelea kumwamini.
Ya mwanzo mazingira yalikuwa si mazingira mazuri ambayo yalikupelekea kwenye dhambi au kuingia kwenye matumizi ya vileo kwa wakati huu. Lakini kwa wakati huu natamani kufahamu mazingira ambayo upo nayo, labda umeoa, labda mazingira ambayo unayoishi kwa sasa, je, yanakushawishi na kukusogeza karibu zaidi na Mungu, ikiwa ni kinyume cha yale mazingira ambayo mwanzo Mungu alikutoa kwayo, ambayo yalikufanya unakuwa karibu na kumkosa Mungu. Vipi kuhusu mazingira ya sasa?
Mazingira ya sasa ni mazuri, tena ninayafurahia kwa sababu unajua hata mwanzo sio kwamba mimi basi niko mbaya kivile, la hasha, ni mazingira tu. Na hili natamani kila mtazamaji aweze kuelewa. Wewe kuwa hapo ulipo sio kwamba umekosea sana, la hasha. Sisi maeneo yetu kule vijijini tunazaliwa kwenye pombe, tunakuwa kwenye pombe, tunatumwa na wazee tumbaku, tukawashe, lazima tuwashe. Kwa hiyo ni mazingira haya tumekuwa nayo, sio kwamba labda tulijipeleka. Usishangae nikakwambia maisha nilionayo sasa na maisha yako nyuma bado ya sasa ni machache kidogo kuliko ya huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa navyo. Wokovu tumeupatia ukubwani, lakini katika uchache huo wa miaka ninaenjoy kwa sababu nimeoa pia. Kwa hiyo ninatiwa moyo, nikisinzia nikijisahau sahau hivi nikamwambia oya, safari ni kuelekea mbinguni.
Wow, hongera sana. Amen. Amen.
Si nitoe wito. Anyway, hiyo nitawaachia, lakini nina mke ambaye pia anaamini, anapenda kazi ya Mungu, tunatiana moyo na hivyo.
Amina.
Mazingira haya na ya mwanzo ni tofauti hivyo, lakini sasa hivi ninaweza nikaenda kilabuni, napiga story na vijana, nikawapa ushuhuda. Na unaona kabisa uhitaji wa kupita hiyo njia, lakini ninachoamini ni kwamba Mungu huwa anatuita kwa zamu zetu.
Amina.
Ila lile kusudi langu la kupeleka injili, nafikisha injili maeneo yote, sichagui maeneo, maana nimetoka humo.
Amina. Kupitia uinjilisti wa vitabu na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, tunapoelekea mwisho kabisa mwa kipindi chetu hiki kizuri, kwa namna gani umekuwa basi mbaraka wa pekee na kwa namna gani umemtumikia Mungu kama ambavyo ilikuwa ni ombi lako kwamba Mungu ukinitoa hapa nitakutumikia? Kwa namna gani umetumika kuhakikisha ya kwamba lile ambalo uliagana na Mungu wako linatimia kupitia uinjilisti wa vitabu na hata uinjilisti wa nyumba kwa nyumba pia?
Asante sana. Nimefanya uinjilisti wa vitabu kuanzia 2021 mpaka sasa 2026, ni miaka 5. Na kama ni hivyo, maana yake nimesambaza vitabu vingi. Na kama ni hivyo pia, basi watu wengi wamevisoma vile vitabu.
Amen.
Na kama kuna watu hawajasoma, ninaamini siku moja watafanya nini? Watasoma, maana ujumbe ule uko tu pale unawasubiri wafanye maamuzi ya kusoma hicho kitabu.
Watavisoma.
Tofauti na hivyo, nimehubiri mikutano mingi mikoani.
Ya kweli.
Niko Dar es Salaam, lakini nimeenda sana Morogoro, nimeenda Kigoma, nimeenda Singida huku mara mbili, nimeenda Irangi Kondoa kule Dodoma mara mbili. Kwa hiyo naamini kile ambacho Mungu alikusudia kilinifanya pia kuniondoa kwenye ile mazingira kinaendelea kutimia. Sijamaliza kazi bado, bado ninafanya kazi, na hata sasa ninafanya kazi, na ninakuambia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, ikiwa bado hujasalimisha maisha yako kwa Kristo, yupo tayari kukupokea. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni, anasema ninabisha, yeye asikiaye sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake na kukaa pamoja naye. Yesu sio mvamizi wala sio dikteta, la hasha. Huwa anaomba hiari, na kupitia neno la Mungu anasema ziko njia mbili, njia endayo mautini na endayo uzimani. Maandiko anatupendekezea chagueni uzima. Kwa hiyo na mimi leo ninawaambia chagueni uzima kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jaribu kutathmini maisha tangu umezaliwa mpaka leo. Umeishi maisha gani na umepata faida gani? Na mimi leo nataka nikinzane kwa sekunde hizi, nataka nikinzane na ule usemi unaosema maisha ni haya haya. Maisha sio haya haya. Au niongee Kisukuma kabisa. Maisha sio haya haya. Kuna maisha baada ya haya.
Kwa namna gani?
Kwa maana gani? Mungu aliumba mbingu na nchi katika ukamilifu wake. Mungu alimuumba Adamu na Hawa pasipo dhambi. Kwa hiyo majamaa ndo wanafahamu mbingu maana yake ni nini. Wanafahamu vizuri uumbaji maana yake ni nini. Lakini kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tuko kwenye dunia ya dhambi mpaka Ufunuo 20. Ni vitabu vingapi hivyo? 2 2 4 66 toa 4 62. Vitabu 62 vinaelezea si tu ulimwengu ulioanguka, lakini vinashughulikia wokovu wa maisha ya mwanadamu. Ukisoma Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ni dunia pasipo dhambi. Alafu kasoma Ufunuo 21 na 22 ni dunia baada ya dhambi. Nchi mpya unakutana na ikawa Mungu akasemaje? Nchi mpya na mbingu mpya, mahali ambapo unajua pakoje? Hamna kilio, hamna maumivu, hamna huzuni, hamna pombe.
Hamna pombe pia.
Pombe kule haiwezi kukaa, tutavurugana, haiwezi kukaa kule pombe. Hamna uzinzi, Yaani hamna mateso. Mimi nakwambia watu wanakunywa pombe wanateseka. Ile sio starehe. Pombe haijawahi kuondoa stress. Ni mateso. Unajua kwa nini? Hakuna mtu mwenye gari aliyeelekezwa itumie petroli alafu akajichanganya akaweka diesel. Hiyo haijawahi tokea.
Huenda imewahi lakini gari haipo.
Haikwenda. Hapo sasa. Hapo sasa umeelewa. Inawezekana kuna mtu alivuruga dishi liliyumba, gari la kutumia petroli akaweka diesel. Ni kweli alifanikiwa kuweka, lakini gari halikwenda. Vivyo hivyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia mahitaji. Hata leo Mungu anatupatia mahitaji. Tunataka vitu vingi, tunatamani vitu vingi, lakini Mungu anatupatia mahitaji ambayo kimsingi wakati fulani hata hatukuomba. Kwa hiyo na wewe nakutia moyo. Kuna mbingu mpya, kuna nchi mpya. Mahali ambapo hakutakuwa na huzuni, hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na machafuko, hakutakuwa na vita, hakutakuwa na vilio. Ni mahali pa amani. Funuo anasema mahali ambapo Mungu mwenyewe atakaa na watu wake, na watu wa Mungu watakaa na Mungu wao.
Amen.
Ni mahali pa amani, mahali pa upendo, mahali pa mshikamano. Kwa hiyo maisha sio haya haya. Haya maisha ya tabu. Dunia yenyewe haina mwelekeo, inayumba yumba. Nabii Isaya anasema dunia inayumba yumba, inawayawaya kama machela. Hiyo ndio dunia tulionayo.
Amen.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji ambaye unaendelea kuungana nasi wakati huu, kipindi kilichopo ni Nyayo za Watumishi wa Mungu, na huenda unajiunga nasi wasaa huu umekuta wakati wa wito. Nipo na mwinjilisti, kila swali ninalouliza linakuwa na wito wake.
Naam.
Kwa namna hiyo tunaendelea kubarikiwa. Tunaelekea tamati kabisa ya kipindi hiki, kama ambavyo jina la kipindi Nyayo za Watumishi wa Mungu, na leo ni nyayo za mwinjilisti Michael Dakho. Katika nyayo ambazo umepitia, katika nyayo ambazo Mungu ameruhusu upitie hata leo hivi, una nini ambacho unapenda kumwambia msikilizaji na mtazamaji? Huenda unajuta kupitia nyayo hizo, ama ni nini hasa ambacho unaona katika nyayo hizi natamani mpendwa mtazamaji asikie ama afahamu kitu fulani kuhusu Mungu aliyenitoa mwanzo hata sasa nipo hapa. Karibu.
Yesu ni Alfa, Alfa ni mwanzo. Alafu Yesu ni Emanueli. Emanueli nini maana yake?
Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi. Alafu Yesu ni Omega. Omega maana yake nini?
Mwisho.
Mwisho. Kwa hiyo maisha yangu mimi, maisha yako ndugu mtangazaji wa EDakho Studio, EDakho TV, na wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza, maisha yako na maisha yangu yana kusudi chini ya mbingu.
Amen.
Bahati mbaya au bahati nzuri, aliyoweka ile kusudi sio wewe, sio mimi. Alafu na ile kusudi linatakiwa litimie kupitia wewe, kupitia mimi. Kwa maana nyingine, kila mtu ana kusudi chini ya dunia.
Amen.
Na ili hilo litimie, Mungu anatakiwa awepo katika maisha yetu. Maana yeye anasema Mwanzo 1:26 na 27, Mungu alimuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Ile sura, ule mfano haimaanishi Mungu ana kichwa kama cha kwangu. Haimaanishi yuko kama mimi hivi, rangi yangu ikoje? Hivyo hivyo. Haimaanishi yuko hivi, la hasha. Ile tabia, ile ni tabia. Mungu tabia ya upendo, Mungu tabia ya uvumilivu. Unajua Mungu anatuvumilia sana. Wewe piga mahesabu hapo, ungepewa hata sekunde 5 wewe Mungu. Kuna mtu ile asingekuwa. Kweli si kweli?
Sahihi.
Kwa nini? Hatuna uvumilivu. Sisi magumu yanapotukuta hatuwezi kuvumilia, tunakata tamaa. Mungu hayupo hivyo. Na kwa sababu hiyo Mungu anatamani basi tunapoishi kwenye huu ulimwengu tusimtenge Mungu. Tuwe pamoja na Mungu ili yeye, kitabu cha Wafilipi 1:6 anasema niliaminilo ndilo hili, yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ndiye atakayetimiza. Yaani yupo aliyeanzisha kazi njema kwenye moyo wako, alafu na ni yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayetimiza. Inawezekanaje kama wewe ambaye Mungu ameweka kusudi ndani yako hutakuwa na uhusiano naye? Inaweza kutimizwa? Haiwezi kutimizwa. Maana yake ni nini? Tunarudi kwenye Matendo 9:15.
Kama Mungu alivyosema, kama Yesu alipomwambia Anania, nenda tu. Sauli, wewe unamjua Sauli kama mtesaji, sio? Unamjua Sauli kwamba amepewa barua na wakuu wa makuhani waje wakamate, sio? Unaona kama vile Sauli leo anakuja kukumaliza, sio? Hapana, badilisha mtazamo. Sauli ni chombo changu kiteule. Nenda kamwambie apasaye kutenda. Tena nasema nenda kamueleze vizuri kabisa kwamba zamu imefika ya kubeba jina la Yesu katika mataifa. Yaani huyo Sauli ambaye hata wewe unamjua alikuwa mtesaji, ndio aliandika vitabu vingi kwenye Biblia. Piga mahesabu Biblia na vitabu 66, yeye akaandika vitabu au nyaraka 14. 66 toa 14 ni ngapi? 52. 52 kweli? 66. 14. Yeah, uko sahihi. Ni 52. Alafu waandishi wanatabiriwa kuwa 40, wanakadiriwa kuwa 40 walioandika vitabu. Mwamba yeye akachukua 14. Ukisoma nyaraka zile za Mtume Paulo utajua ya kwamba unachelewa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu hata yeye alipokuwa anatesa wanafunzi wa Yesu alikuwa hajui akifanya vibaya. Alikuwa anajua anafanya vyema. Alikuwa anajua anachokifanya ni kutuliza vurugu na uvuguvugu unaoendelea kupitia Yesu na wanafunzi wake. Ndio maana Yesu alichokifanya kwa Sauli ni kumfanyia tu hivi pap pap, yani amembadilisha tu kap kap, na spidi aliyokuwa nayo mwanzo inawezekana ya pili ni zaidi ya ile. Kwa hiyo maisha yako yapo mikononi mwa Mungu ili uweze kuishi kusudi. Kusudi lako wewe sio kuwa tajiri namba 1 duniani. Kusudio lako wewe sio kuwa na mke wala kuwa na watoto. La hasha. Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Labda nikuulize, umewahi kutafuta usingizi na ukaupata?
Ndio.
Na ukaupata?
Ndio.
Una hakika?
Ndio.
Haya, umewahi kutafuta kuamka asubuhi na ukaamka?
Sina uhakika na hilo jibu la swali.
Umewahi kutafuta kuwa na afya njema siku zote, hata makamasi yasikutoke vibaya, tunaita mafua, na ukafanikiwa?
Hapana.
Yaani umewahi kutafuta kuhakikisha unakuwa na appetite ya chakula kila siku?
Hapana.
Umewahi kuhakikisha kwamba wewe ni amani tu, yani amani tu siku zote, amani tu kwenye maisha yako, hamna shida, na umefanikiwa?
Hapana. Hapana.
Maana yake ni nini? Dunia imegeuka. Dunia inatafuta vile vitu ambavyo Mungu ndio angetupatia. Sisi ndio tunahangaika navyo. Na kwa sababu hatuwezi kuvipata, kwa sababu hatuna uwezo navyo, ndio maana unashangaa tunafanya mambo mengi na tunadhani tumefanikiwa. Hatujafanikiwa bado. Mafanikio namba 1 ni kuhakikisha wewe na Mungu mmekuwa connected ili uweze kufaidi baraka zake. Baraka za Mungu ni nzito, zina majukumu. Wajaribu tu hapo ghafla tu pap, magorofa matatu pale posta, wewe utazimia. Alafu una Mungu, kama una Mungu si utazimia. Lakini ukiwa na Mungu, Mungu anakupa amani. Anakuambia ni mangapi? Matatu. Matatu ni nini haya? Mimi ndo namiliki nchi yote hii. Kama Zaburi 24 anavyosema. Vitu vyote vijazavyo nchi ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ukimpata Mungu unapata vitu. Ukitafuta vitu Mungu hutampata. Ndio maana hata leo sisi Mungu wengi leo hapa duniani watu wengi wanamtafuta Mungu ili awaponya magonjwa. Kwa hiyo mimi kama siumwi sina shida na Mungu. Watu wengi wanamtafuta Mungu ili wapate mafanikio. Wewe nikipata mafanikio sina shida na Mungu. Achana na huko. Watu wengi wanamtafuta Mungu kwa sababu wanataka kupata mke. Anasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ngoja nimtafute Bwana ili nipate mke. Kwa hiyo ukimpata una mpango na Mungu. Si umeelewa?
Naelewa.
Na Mungu anatufahamu kuliko sisi tunavyojifahamu. Mimi akili zangu zinaishia pale. Kabla sijafika Mungu anajua. Kwa hiyo naamini na ndivyo ilivyo.
Maisha yangu mimi Mungu huwa ananifanyia surprise nyingi sana. Yaani kuna ajali, laiti Mungu angeruhusu tu. Kuna kwenye Biblia kuna kisa kwenye kitabu cha Wafalme inahusiana na Elisha na mwenzake, rafiki yake ambaye alikuwa anafanya naye kazi vitani. Elisha na huyo walikuwa wawili, walipoona mbele waliona majeshi yamezunguka nyumba. Mwenzake yule mbeba silaha akashtuka, akaogopa, akasema wow, leo tumeisha. Yesu na Elisha akamwambia tumeisha kivipi? Jeshi kubwa, jeshi kubwa. Elisha kwanza akambipu Mungu. Mungu ukimbipu tu anapiga. Akamwambia Mungu, huyu jamaa naomba umfungue macho kidogo tu aone walio upande wetu. Mungu kweli akapiga, akamfungua alipoona jeshi upande wake. Zaburi 34 mstari wa 7 anasema Mungu, malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazunguka wamchao. Kwa hiyo kama unamcha Mungu, ona kundi la jeshi la mbinguni linakulinda katika maisha yako. Kwa hiyo natoa wito kwako mtazamaji na msikilizaji, maisha yetu tuyakabidhi kwa Bwana. Bwana ni dereva mwaminifu sana. Bwana akiwa dereva wa maisha yako, hautasikia taarifa ya habari kwamba kuna ajali imetokea sehemu fulani katika safari yetu ya kwenda mbinguni, maana Mungu ni dereva mwaminifu. Asante sana ndugu mtangazaji wa EDakho TV na Edakho Studio, dada Neema.
Amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa sana. Binafsi Mwinjilisti Michael Dako, nimepata kutiwa moyo sana.
Naam.
Safari za watu wengine zinatutia pia moyo, maana tukiwa sisi wenyewe tunaweza tuone labda Mungu anatenda kazi kwa namna hii yetu ambayo tunaona, lakini pia kumbe kwa watu wengine Mungu anatenda zaidi, na kwa namna hiyo pia nimebarikiwa. Mungu akubariki sana kwa kushiriki nasi ushuhuda huo, na kwa hakika nyayo zako ni za thamani sana na ni za maana katika maisha yetu kama Wakristo.
Amen. Amen.
Kwako msikilizaji na mtazamaji uliendelea kujiunga nasi kutokea hapo mwanzo mpaka sasa tunapofikia tamati, tunapenda kukushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia tunapenda kukualika tena hapo baadaye katika studio zetu hizi. Na katika kujiunga nasi utaendelea kupata habari njema katika kituo hiki cha habari njema, na kwa hakika kwa namna hiyo utaendelea kubarikiwa. Hiki ni kipindi cha Nyayo za Watumishi wa Mungu, na leo tumekuwa na nyayo za mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Michael Dako, na kwa namna hiyo tumebarikiwa. Langu jina ni Neema Joseph Kasongi, mtangazaji kutoka katika studio za EDakho TV. Karibu tena hata hapo wakati mwingine, na Mungu akubariki.
Amen.
Muda umetosha, tulivu kwa sasa. EDakho TV, sauti inayogusa maisha. Tutarudi tena. Asante kwa kutuamini.
Hapa ni EDakho Studio. Uwe na wakati mwema. Bye bye.